Naibu Rais William Ruto amesema yuko tayari kwa majadiliano ya maridhiano na Rais Uhuru Kenyatta katika juhudi za kuhakikisha kuwa umoja unadumishwa nchini. Akiongea wakati wa mkutano na viongozi wa mashinani kutoka Kandara katika makao yake ya Karen, Ruto alisema yuko tayari wakati wowote kwa majadiliano na rais. Ruto pia aliwakashifu viongozi wanaojaribu kuchochea uhasama baina yake na kiongozi wa taifa.
Siku moja baada ya kanisa Katoliki kutoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuridhiana kwa manufaa ya taifa hili, naibu rais William Ruto ameitikia wito huo.
Niko tayari. Hawa maaskofu wamesema wanataka kuniweka pamoja na rais. Mimi niko asubuhi na mapema bila condition, kwa sababu mimi namheshimu rais, yeye ni mdosi wangu. Kuna watu tu wakora wamekuja hapo wakaweka fitina mingi mpaka wakasemekana huyu deputy president uweke kando, sijui nini sijui nini, lakini mimi niko ready.
I have never heard Deputy President William Ruto talking anything bad about the president or akikemea mkubwa yake rais. But because we live in Kenya, we have seen a concerted effort of this regime and this government through the CSs, through other government functionaries, trying to outdo each other in terms of who is going to humiliate the deputy president the more.
Ruto alisema hana uhasama na kiongozi wa taifa na kwamba yuko tayari kushirikiana naye kuhakikisha kuwa taifa linatimiza malengo yake ya kimaendeleo.
Kuna watu tu wakora wamekuja hapo wakaweka fitina mingi mpaka wakasemekana huyu deputy president uweke kando, sijui nini sijui nini, lakini mimi niko ready without condition any moment, kwa sababu tulichaguliwa pamoja na Wakenya na walitupatia majukumu ya kuendesha serikali hii ya Kenya mbele kwa muda ambayo tumepatiwa.
Ruto alionekana kukubaliana na hatua ya baadhi ya viongozi wa kidini ya kuwazuia wanasiasa kutumia makanisa kama jukwaa ya kampeni.
Nakubaliana pia na viongozi wa kanisa la Katoliki jana, pia nao walisema mambo ya IEBC tuache kusumbua commissioners. Commissioners hawapigi kura, wananchi watapiga kura. Wacha wale wapange uchaguzi, wananchi wataamua. Wakasema vile vile ya kwamba tusirudishwe nchi yetu mahali ya siasa ya kuwapiganisha wananchi. Tunataka siasa ya amani, na wanasiasa wote wasianze mambo ya fujo, kupigana, kupiganisha wananchi. We want a peaceful moment for Kenya.
Naibu rais alitoa wito kwa wanasiasa kuhubiri amani na kusita kugawanya Kenya kwa misingi ya kijamii. Viongozi waliohudhuria mkutano huo waliokosoa wale wanaokosoa mahakama ya juu kwa uamuzi wake kutupilia mbali mswada wa marekebisho ya kikatiba wa BBI.
The courts and the judiciary in this country have done their work. Hii kitu iliangushwa na mahakama, lakini hata sio mahakama, ni sheria na katiba ambao hawa watu wametengeneza.
Hiyo mimi mwenyewe I crafted it. I persuaded Senate ikapitisha. Kwenda National Assembly, Kimunya na Kioni wakaikataa.
Timothy Kipnusu, Darubini.